Tumekiuka maadili ambayo yametuongoza miaka yote. Tatu, tumefakamia, na naomba nitumie neno tumefakamia. Unajua kufakamia ni kula pasipo ustaarabu, ndio kufakamia. Tumefakamia sayansi na teknolojia pasipo kuielewa vizuri. Sayansi na teknolojia ni kama kuruhusu hewa ingie chumbani, lakini ukifungua dirisha itaingia hewa na inzi, hewa na mbu, alafu baadaye watung'ate tupate malaria. Ili hewa iingie, mbu abaki nje, lazima tuweke wavu pale dirishani. Huo wavu ndio maadili, huo wavu ndio utamaduni, huo wavu ndio mila na desturi. Kwa hiyo leo tutafundishwa jinsi ya kuweka huo wavu ili hewa ingie, lakini mbu abaki nje. Lakini kuna dubwasha moja, hilo ndo kiboko la mmomonyoko wa maadili, linaitwa utandawazi. Linaitwa utandawazi au kwa kingoni tunaita globalization. Sasa hivi tunaona fahari kuiga mambo ya nje kuliko ya kwetu kwa sababu ya utandawazi. Katika mila na desturi, msingi mkubwa wa kuendeleza mila na desturi ni elimu. Elimu, kuna elimu rasmi na elimu isiyo rasmi. Kwenda ukikaa darasani.